Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wana Utete, kwangu ni furaha kubwa sana kuwa na ninyi leo Jumapili hii ya 18 kusali pamoja na kuadhimisha sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu hawa. Na tunaadhimisha sakramenti hii ya kipaimara katika mazingira haya ambayo yanahitaji sana ushahidi. Kuwa shahidi inabidi uwe jasiri na usiwe muoga, upende imani yako. Na kwa sababu hiyo ukiwa jasiri na ukapenda imani yako na ukaondoa uoga, utaweza ukaionyesha wazi wazi mbele ya watu. Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwa vijana hawa ambao wanapata sakramenti hii ya kipaimara na wanakuwa sasa askari hodari wa kuitetea hiyo imani, kuilinda hiyo imani na vile vile kuishi, na vile wazazi ambao wameshiriki kwa ajili ya kuwalea, na vile vile katekisa na baba paroko kwa kuwaandaa kwa sakramenti hii muhimu katika safari yetu ya kiroho. Najua kwamba kuna sakramenti hizo tatu muhimu ambazo naweza kusema ni sakramenti za malezi ya Kikristo. Ubatizo, unaingia kanisani, unampokea Kristo kwa mara ya kwanza katika Ekaristi Takatifu, alafu baadaye unapata kipaimara leo hii ambao wanapata hii sakramenti, na hivi kwanza wanaimarishwa na vile vile wanahakikishwa kwamba ni kweli. Wanahakikishwa kuwa ni kweli katika nini? Katika imani Katoliki ambayo wamejifunza katika safari yao yote hii ya mafundisho. Na wanapohakikishwa kuwa ni kweli na kuimarishwa kwamba haya waliojifunza yanaonekana katika maisha yao, wanayaishi nyumbani kwao na wazazi wao, wanayaishi kule wanakosoma, wakiwa wanajua kwamba wapo katika mchanganyiko mbalimbali, lakini wanaonyesha wao ni nani, wanaonyesha utambulisho wao kwa kuishi yale waliojifunza imani yao. Lakini vile wakiwa mitaani, wakiwa na marafiki zao, wanatambua wao ni nani, hawamezwi na watu wengine. Kwa hili ni muhimu hilo waliojifunza, na baadaye sasa wanashirikisha, wanakuwa ni wamisionari. Na katika misionari huo leo si kwa ajili ya kusema maneno mengi, ila ni kwa ajili ya kuishi. Na unavyoishi maisha yako yanakuwa ni umisionari mzuri, ni mahubiri tosha ambayo yanawafanya watu waweze kukuelewa na kukutambua wewe ni nani katika maisha yako. Tunaadhimisha Dominika hii ya 18 ambapo tuna weka vile vile tunatoa sakramenti hii ya kipaimara. Maandiko matakatifu yametueleza wazi na yatueleza sisi kama binadamu. Binadamu hawa wako duniani hapa, wana miili, tuna miili na vile vile tuna roho. Mwanadamu ni mwili na roho. Na kwa sababu hii maandiko matakatifu leo yanatuonyesha wazi ni mambo gani tuambatane nayo na ni mambo gani tuweze kuyaweka pembeni. Nini kitakuwa kikwazo katika safari yetu ya kiroho kumwelekea Mungu, na kwa sababu hiyo ni nini kinachotuongoza na kutusaidia tuweze kumkumbatia Mungu na tujitoe bila kujibakiza. Maandiko matakatifu yanatuambia leo. Somo la kwanza linaeleza wazi, linalotoka katika kitabu cha Mhubiri, na linaeleza hali halisi ya mwanadamu alivyo, tunavyohangaika na dunia hii. Kumbe kitu muhimu ambacho bidi tukifanye ni kwamba kila kitu au maisha yetu yote na yale tuliyo nayo hayawezi yakawa na maana bila Mungu. Bila kumkaribisha Mungu katika maisha yetu, yote tunayoyafanya ni kazi bure, hayana maana. Hata sisi wenyewe tunakosa maana. Mnaweza mkasema kwamba tunakosaje maana, lakini tunaona wangapi hawapo nasi leo, na kwa sababu hiyo tukijiona sisi tunafikiri ni wa maana sana. Wangapi hawapo? Wangapi tulisema hivi, huyu naye anaweza kafa.
Huyu naye anaweza katangulia, mbona ana hela, mbona ana magari, ni tajiri, cheki mabasi na kampuni la mabasi, lakini hawapo. Ana ardhi, ana vitu, ana nyumba nzuri, hawapo. Na hii yote hii inatukumbusha kabisa kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Sasa tusipomweka Mungu mbele katika maisha yetu, maisha hayana maana. Angalia tu tunavyohangaika na kutafuta pesa, tunavyohangaika na kutafuta mali, tunavyohangaika kutafuta umaarufu, nipate sifa. Mwisho wakati unaumia kidogo tu, umaarufu wako uko wapi? Haupo. Na ndio maana tunaona kwamba kabisa unakaa kwenye jumba la fahari, kitanda kizuri, unakula vizuri, unapoumwa unataka hata kulala kwenye kitanda kizuri, chakula hicho kizuri ukitaki, magari hayo mazuri utaki kupanda, utashinda hospitali kila wakati. Ina maana gani? Au mwisho wakati ulihangaika ulihangaika ukasahau Mungu, unakufa na mali hiyo watakayorithi ni wale ambao ni maskini. Si maskini tu niseme kwamba wavuta bangi wakati mwingine ndio hao watarithi mali yako. Wewe ulihangaika na ukamsahau Mungu wako, alafu sasa unaingia pale, anayekula ni yule ambaye hajahangaika chochote. Sasa umaana wake uko wapi? Ndio maana Mtakatifu Agustino alikuwa akijadiliana na wenzake baada ya kuongoka tu. Katika majadiliano hayo walisema, ni nini kinachoweza kumfanya mtu awe na furaha ya kweli? Ni nini hicho? Ni kile ambacho akikipata hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukinyang'anya. Wakaanza sasa kuviorodhesha vitu hivyo. Hatua ya kwanza waliona hivi ni vitu nilivyo nao, nikawa na magari, nikawa na ng'ombe, nikawa na vitu hivi, na mali nyingi na pesa. Mwisho wakati nahangaika, naweka walinzi, kwa sababu naogopa kwamba mwenye nguvu atayachukua haya, jambazi watachukua, watanivamia, sina raha. Hiyo si furaha ya kweli. Walienda, walienda mpaka akafika mwisho, akasema mwisho wakati yule ambaye atampata Mungu akawa naye katika maisha yake, hakuna mtu ambaye anaweza kukunyang'anya Mungu hata siku moja. Na kwa sababu hiyo, kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya wewe uwe na furaha ya kweli ni kuwa na Mungu katika maisha yako, ni kuweza kumwabudu Mungu wako inavyopasa, ni kuweza kuishi inavyokupasa kama mtoto wa Mungu. Mali unayoyapata, kumbuka kwamba Yesu Kristo mwenyewe anavyoongea hata siku ya leo katika Injili tunayosikia, anasema kwamba usitegemee mali sana, usikafikiri hivi ndio vitakupa furaha. Yesu hapa anakuwa kwanza ni adui wa umaskini, hapendi umaskini, na hajasema kwamba usiwe na vitu. Lakini nini kinachotufanya kwamba tuwe na vitu alafu tusahau Mungu? Ni kumsahau Mungu, kuona kwamba sasa haya tuliyo nayo ni nguvu zetu, kuona kwamba utajiri huu ni wa kwetu. Hili ni tatizo, na kuweka matumaini na kila kitu katika vitu hivi vilivyo navyo ni tatizo hilo. Ndio ile anayosema, ndio maana anatoa mfano huo, na tunaona katika familia ameutoa mfano huo, mfano umetokea katika Injili hii. Tunaona kabisa kwamba yule jamaa anasema, naomba umwambie ndugu yangu na mimi nigawie kidogo shida za familia hii kwenye urithi. Tunazifahamu sisi sote, na ndio maana hata wakati fulani watoto wanataka wazazi wafe, kama ni wale wafe turithi, nigawie kitu fulani. Si wewe mtu wewe, mimi sio mtu wa kuwa kati yenu, kuweza kuwapatanisha, kuwa mgawaji wa vitu hivyo. Mimi jihadhari na kutegemea mali ya dunia hii. Hivi vitu, utajiri wako huwa utakufanya uwe na furaha ya kweli. Nakatoa mfano wewe Mungu anasema kwamba sasa mtu huyu ambaye amepata vitu vingi, alafu mwisho wakati anaanza kusema sasa nikae nifurahie, sitalima tena, sitafanya nini na nini. Alafu Mungu anachukua moyo, roho yake usiku. Amefanya nini? Na ndio maana anasema kwamba Mungu katika maisha yetu ni muhimu. Kwa hiyo kitabu cha Mhubiri kinatueleza hivyo.
Na Mtume Paulo anatueleza zaidi kwamba ninyi ni wafuasi, na kwa sababu hiyo fikirini yaliyo juu, ambapo ni Kristo yupo. Kwa sababu hiyo ishi fadhila za Kikristo. Ninyi mmebatizwa, mmekufa katika dhambi, mmefufuka na Kristo. Ishi katika Ukristo wenu. Natambua utajiri wa neno hili Mkristo lililobeba neema nyingi, fadhila nyingi, ambalo huna budi kumwomba Mungu na kumshukuru kuitwa wewe ni Mkristo, kwamba ni mpakwa mafuta na Kristo. Na kama ukishatambua hayo, utaweza kudharau Ukristo huo na maisha yako, na utaambatana na Kristo kila wakati. Katika ubatizo unajua kwamba tunavua utu wa kale. Utu wa kale ni dhambi tulizokuwa nazo, vilema tulivyokuwa navyo, na kuvaa utu upya, Ukristo huu kupakwa mafuta, na hivi kuto kutangatanga na kuto kusahau imani yako. Kuipenda imani yako ni muhimu. Kuipenda imani yako ni muhimu. Na ndio huko kuvaa utu mpya ambao wewe ni Mkristo, na uwe na utambulisho huu. Unapokutana na mtu yeyote wajue huyu ni Mkristo na si vinginevyo. Sasa unapoangalia yote haya utaona kwamba masomo haya yanatuelekeza kuachana na mambo haya, kuambatana na mambo haya, kuachana na mambo ambayo yanakufanya wewe uende kinyume na umsahau Mungu wako, kuambatana na mambo ambayo yanakufanya wewe uwe karibu na Mungu wako. Ndio ujumbe mkubwa tunaoona katika masomo yetu ya leo. Na ndio huu ujumbe ambao tunaupata katika mazingira haya ya ulimwengu huu ambao maisha ya kiroho yamekwenda chini. Tumeambatana na mambo ya kidunia, mambo ya kimwili zaidi, starehe, mambo ya anasa, hayo yanatupotosha kiasi kwamba tunasahau kusali, kwamba tusali. Hapa mna kanisa kazuri sana, mna Yesu hapa, kwamba niende nimsalimie Kristo, niende nimwabudu. Lakini tunathamini yale ambayo yanatuletea pesa, biashara, wakati fulani kazi. Kwenye kazi sikosi, kama nimeajiriwa siwezi nikakosa, najua nitafukuzwa na nitawahi. Nikisema kanisani, nani ananifanya nini? Kasema haya jamani, saa hizi ngoja tunazaka, tuna vitu hivi. Sasa hizi ngoja tufanye harambee, nitaahidi milioni 1, lakini sipo tayari kutoa. Lakini kule ambako ninapata pesa ndio kwenyewe. Sasa hili ni tatizo. Na ndio hii ujumbe huu unatuambia jamani, tuachane na mambo yale ambayo yanatukuwa vipingamizi katika safari yetu ya kiroho kumwelekea Mungu. Tuweze kuambatana na mambo ambayo ni kichocheo na kinatupa utajiri wa kuambatana na Kristo, kuambatana na Mungu katika maisha. Na ndio maana tunapowapa sakramenti ya kipaimara hawa watoto wetu hawa, tunapokea wajibu wa kuwalea, kuto kuwakwaza, kuto kuwayumbisha katika imani, ili waweze kusimama imara, wawe Wakristo imara na watambue hata wito wao na safari yao mwelekea Mungu. Tutafurahi sana kwa mfano saa hizi hapo wakiwa masista wakitokea hapa. Eti nani atakuwa sista kati yenu?